Ukafanikiwa. Azam hiyo hapo ina kiwanja, ina hostel, ina vifaa vya mazoezi, ina kila kitu ambacho even Manchester United inavyo, lakini umeona wanapopatika kwa sababu hawana watu wa mpira. Sisi Simba tuna bahati, tuna mtu wa mpira, Salim TRY AGAIN, kijana wa watu mnyenyekevu, handsome, katulia, hana makuu. Ukibisha hoja na kufungulia. Leo mashabiki wa Simba mnamnyoshea vidole na mnaanza kuongea nonsense. Very stupid. Yoyote ambaye anamuongelea vibaya Salim TRY AGAIN ajione kabisa yeye ni stupid. Na sisi mashabiki ambao tunajua Simba hatutokuvumilia. Nimeanza kuwalima watu kwenye magrupu niliokuwa nayo, nimewa remove kwenye magrupu sehemu nyingi tu, na bado nitaendelea kuwa remove kila mtu ambaye naona anaongea vitu ambavyo sintofahamu kuhusu Salim TRY AGAIN, nitawa remove. Kwa hiyo hii salamu yafikie, niwaambie kuwa lazima tuweke heshima kwa watu, lazima tuweke heshima watu ambao wameisaidia klabu ya Simba. Mwisho kabisa nimshukuru Mohamed Dewji, yeye binafsi kwa kukubali kuwekeza Simba na kukubali kuendelea kuwa mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi, kurudi kwenye nafasi yake. Lakini nimpongeze kwa kuamua kumteua tena my brother, swahiba wetu, kaka yetu Bwana Salim TRY AGAIN kuwa sehemu ya bodi. Ila ombi langu la mwisho kwake Mohamed Dewji, basi akituchagulia sasa wajumbe ambao wanataka wajaze zile nafasi zake, tunaomba atuchagulie wajumbe ambao hawatokuwa wapigaji. Afrika Mashariki Simba inaongoza kuwa na watu wapigaji. Siko na usajili, siko na huduma mbalimbali za timu ya Simba. Tunaongoza kwa upigaji. Unaweza ukapewa mchezaji ukasifiwa, wewe mchezaji ukaambiwa huyu mchezaji ana sifa hii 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 hii. Yaani unatoka na kichwa fulani, lakini uwanjani ni kitu tofauti. Unajua kabisa hapa imepigwa hela, watu wamejipumzisha. Kwa hiyo nimuombe mwekezaji Bwana Mohamed Dewji kwa moyo aliokuwa nao safi, basi atuchagulie wajumbe ambao watakuwa wasafi, wajumbe ambao hawatokuwa na makando kando, wajumbe ambao hawajawahi kuwa na kashfa za upigaji. Atakuwa ametusaidia sana Simba ili tuweze kuanza upya. Huu ni wakati wetu wa kuanza upya, pasi na kumwangalia nani kashindwa, nani katuangusha, nani hajatuangusha. Tuanze upya kwa pamoja, kwa sababu naamini kurejea kwake Mohamed Dewji na kumrejesha Salim TRY AGAIN na pamoja na wajumbe wengine ambao wapo tayari kwa upande wa wanachama ambao tuliwachagua, tunaweza tukaleta mabadiliko kwenye klabu yetu ya Simba. Hilo ndio kubwa nimekuja kuwaambia Watanzania na mashabiki wa Simba. Tuache maneno, tuache kumnyoshea vidole Salim TRY AGAIN. Sasa hivi nimemwambia Salim, yoyote mwingine atakayekunyoshea vidole chukua hatua za kisheria. Atakayezungumza maneno ya kebehi chukua hatua za kisheria. Sasa asije akachukua hatua za kisheria alafu tena mashabiki wa Simba tukajitokeza tukasema oh, haiwezekani, huyo ni mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, mbona umemchukulia hatua hivi na hivi? No, lazima tuwe na staha na maneno tunayotumia sisi. Lazima tuwe na subra. Mtu ametumia muda wake, ametumia pesa zake, ametumia hadi chembe theluthi ya mwisho Simba kuiletea mafanikio. Miaka 5 iliyopita tulikuwa tunaserebuka, tunafurahia, kila mtu tulikuwa tunamwona Salim TRY AGAIN kama Mungu. Watu wanamsifia sifa za ajabu, lakini umeona katoka mbele kazungumza chochote? Anasema tu tumshukuru mwekezaji, tushukuru wachezaji wetu, tuwashukuru benchi la ufundi, basi. Sasa leo Simba inaingia kwenye mtihani, watu tunamnyoshea vidole na maneno machafu. Kikweli mimi binafsi kupendezwa. Nguvu ninayo, uwezo ninao wa kufanya lolote kwa mwanachama yoyote atakayeinua mdomo kumdhihaki au kumnyoshea kidole Salim TRY AGAIN pamoja na mwekezaji Mohamed Dewji. Sitaki wanyosheni vidole watu mlozoea, lakini kuwanyoshea vidole watu ambao wana mchango na klabu hii, watu ambao wamewekeza akili zao na pesa kwenye klabu hii, sitavumilia. Nitachukua maamuzi, nije nilaumiwe na jamii, nionekane mimi ni mtu wa ajabu. Sitaki kuja kuonekana kituko kwenye jamii kwa maamuzi nitakayochukua. Kwa hiyo nawaomba tuwe na subira. Tayari mwenyekiti amekuja, ameshazungumza, amesema amemrejesha Salim TRY AGAIN. Tusubiri kamrejesha Salim TRY AGAIN kwa nia yake, kwa maamuzi yake. Full stop. Ameweka bilioni 20, hajaweka, haikuhusu wachezaji. Kuna mchezaji anadai hela, Hakuna dai. Wachezaji hawaendi kambini, wanaenda kambini. Wachezaji hawali vizuri, wanakula vizuri. Wachezaji hawasafiri, wanasafiri. Hatusajili, tunasajili. Wewe ni nani una question bilioni 20? Leo tukimuuliza Mo pesa alizotumia kwa klabu ya Simba, how much? Kuna mwanachama wote anaweza akatokeza akachangia. Wako wengine wanaibua midahalo X kule, wanasema tumtoe mwekezaji Simba iendeshwe na wanachama. Hiyo ada ya wanachama kulipa tu ni mtihani. Kulipa kwa wakati ni mtihani. Ada ya wanachama, kuna wanachama wanaongea mishipa inawasimama, muulize tuone kadi yako wewe ni active. Unakuta miaka 5 hajalipia kadi yake, lakini mshipa unamsimama, toka tutaendesha wenyewe timu. Jamani, kuendesha timu sio kwapa. Kuendesha timu sio kwapa, useme unaliinua unalifunga, unainua unalifunga. Timu inahitaji pesa. Tazama wenzetu Dar es Salaam Young Africa. Mimi nakaa na engineer ananiambia pesa wanazotumia klabu ya Yanga ni kubwa. Timu kuisafirisha tu kwenda kutoka nchi moja kuja nchi nyingine ni zaidi ya billions of money. Leo mtu mshabiki anatokeza kwa kusema aondoke Mo, tutaendesha wenyewe timu kwa pesa za wanachama. Kwa pesa ipi ya wanachama? Tuna 51% sijui, lakini bado wanachama ni wavivu kulipa tu kadi zao. Kwa lazima tuweke some respect. Na mpira niwaambie, ni mpira umebadilika sasa hivi. Football yani lazima uweke pesa. Mpira sasa hivi unahitaji vitu viwili, lazima uwe na watu ambao ni professional wanaojua mpira. Sisi Simba Afrika Mashariki, Simba ndio timu pekee ina watu professional ambao wanaojua mpira kama Salim TRY AGAIN. Anajulikana na FIFA, anajulikana duniani kwa taaluma, lakini pia ni professional, ni daktari PhD. Lakini kubwa zaidi hana dhiki. Salim sio mtu wa kuchukua milioni 500, milioni sijui 100, sijui milioni 80. Ni mtu mkubwa ana pesa. Hamjabahatika kwenda Oysterbay kuona anapoishi Salim TRY AGAIN, mngefunga midomo. Hasa nyinyi wanachama wenzangu wa Simba, mngefunga midomo. Unaweza ukakufuru anapoishi Salim TRY AGAIN. Ukakufuru. Mtu mshipo unamsimama hana hata godoro, ana godoro limeshafunya sinyaa kabisa hivi. Kwa hiyo naomba tuweke some respect kwa ndugu yangu, my brother Salim TRY AGAIN. Nilitaka niwe naye hapa lakini kuna jambo limejitokeza, nimwambia aendelee na shughuli zake. Lakini kubwa naomba tuweke some respect. Tusubiri usajili, tusubiri msimu ujao. Wewe ukiona una kiherehere, nenda kaishauri familia yako. Una familia na matatizo makubwa, nenda kaishauri familia yako. Nani awe kiongozi, nani asiwe kiongozi. Huwezi kutupangia Simba wewe. Kwa mchango wako, kwa ada yako, sijui ya shilingi 10,000, sijui 20,000, 30,000 hiyo unaolipia. Uje ufanye tu tufanye maamuzi. Unafanya maamuzi gani? Ada yenyewe mpaka tuwapigie promo kweli kweli ulipe. Yaani tufanye on ground activation, lipeni, lipeni ndio unalipa. Itaweza kuhakikisha wachezaji wanakaa kwenye kambi. Wewe unaona wachezaji wana smile, wanaingia, wanatoka, wanarudi kwenye familia yao, maendeleo wanaonyesha, wanafikiri kwa pesa za nani zile? Zile ni pesa za mwekezaji, lakini ni akili ya Salim TRY AGAIN. Baada ya kumaliza hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, nimuombe radhi sana Salim TRY AGAIN kwa maneno ya kashfa aliyoyachukua, asivunjike moyo, aendelee kuwa na sisi. Tunajua kuna muda anataka kukata tamaa, lakini tumuombe asikate tamaa, aendelee kuwa. Simba ni kubwa, Simba inahitaji akili yake, Simba inahitaji busara zake.